Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, sio guys. Anyway, kuna video nilikuwa nimeshare ambayo nilikuwa nimeongelea Akothee na watoto wake watano. Yes guys, nikawa nimewataja lakini nikawa nimewataja na baba wa watoto hao. So ile video watu wengi mmekuja mmeniandama, mmeongea hili, mmeongea lile, anyway, lakini yote nimeelewa kwamba mko very interested na Akothee na mnapenda maisha yake na mnapenda pia tushare habari zake. Ndio sababu leo basi nimeona ni share na nyinyi recap ya recap ndogo ndogo ya harusi ya Akothee na mume wake mpya. Yes, anyway guys, twende basi tukaangalie. So kama unavyoona wote tunafahamu kwamba siku ya juzi Akothee alifunga ndoa na mume wake mzungu, lakini kama unavyoona tutaenda kushare baadhi ya matukio ambayo yalitrend kidogo kwenye harusi hiyo. Yes guys, lakini pia kuna big surprise ambayo Akothee ameiongelea, ameitaja, ambayo itaenda kufanyika siku ya tarehe 10 mwezi Julai. Yes guys, so tuanze kwanza kwa picha. Kama mnavyoona alipata mpiga picha mzuri ambaye kusema ukweli picha zilikuwa ni bomb. Mimi mwenyewe kweli nilizipenda, makeup artist wake alikuwa mzuri kama unavyoona, na hizo nywele fupi ya Akothee zilimpendeza sana. Kila kitu kwa hapa mimi naweza nikasema it was fantastic kwa kweli, nimpe big up. Lakini milionea au sio? Madam Boss, kuna nini kitaenda vibaya tena eh? Yes, kwa hiyo kama mnavyoona hapo akiwa na mtoto wake fans, maanake watu mtanitoa roho nikikosea jina, nikikosea miaka, nikikosea nani mkubwa nani mdogo, mtanitoa roho. Anyway, huyu ndio mnavyodai kwa according to nyinyi, huyu ndio mtoto wake wa mwisho. So kama mnavyoona alikuwepo na wenyewe kwenye photo shooting, walipendeza kama unavyoona. Anyway, alikuwa ni maandalizi kabla ya harusi, lakini hapa tunamuona Mr. Omosh mwenyewe bwana harusi akiwa na Kabi wa Jesus wakiwa kwenye mavazi yao na wenyewe, so walipendeza sana. Na picha zingine kama unavyoona, aliandika ujumbe mzuri sana, unaona. Anyway, so watu wengi pia walimpongeza kama kina Flaviana Matata wa Tanzania, wengine wakina nani ambao ni wenye blue tick, naona labda wengi wamezigomea, kama kuna huyu Suzana Owiyo, kuna Flaviana Matata. Yes. Anyway guys, tuendelee kwenye matukio mengine. So tukio ambalo mimi linivutia kidogo ni hili hapa, kama unavyoona. Mimi napenda sana garden, napenda sana green. Yani this was beautiful kusema kweli, kama unavyoona mwenyewe akaandika behold Mr. and Mrs. Schweizer. Kama unavyoona walipendeza sana hapa kwenye photo shooting za kwenye bustani kwa kweli, unaona? Kama mnavyoona hapa. Lakini kama haitoshi, hapa ndio tukio lenyewe likiwa linaendelea, na Akothee akasema I finally said I do tarehe 10 mwezi wa 4 2023. Watu kama kina Kansiime wakampa hongera. Kama unavyoona Mr. Omosh mwenyewe akifurahi mpaka meno yote 24 nje. Yes guys, this is so beautiful kwa kweli kama unavyoona. Hapo anaambiwa now you can kiss the bride. Anyway, this was beautiful. Na kumbukeni gauni lake Akothee amelinunua Ufaransa. This was like, yani ni kama Cinderella story hivi hapo kwa walivyopiga hii picha. Kwa kweli walipendeza. Na hapa akasema Frau Schweizer, yani mke wa Mr. Schweizer. Kapendeza kweli kweli. Anyway, hapa akaandika King Omosh the seventh, the lion that took the lioness on her feet, secret admires her heart. Timo research. Akothee jamani ana maneno, lakini ni wenyewe mnamjua mwenyewe Madam Boss. Anyway, so this is beautiful kwa kweli. This photo shooting yani it was dope. Na hapo kama unavyoona tena photo shooting zinaendelea hapa wakiingia ukumbini. This is beautiful kusema kweli. Yani ilipendeza. Angalia hiyo picha kwa kweli.
Just like a Cinderella story kwa wale wanaopenda Cinderella. Sasa hapa ndio akatoa big announcement yake akasema, "Allow me to introduce you the Royal Bridal Party Gang, our super gang heading to Switzerland for the 10th July 2023. Esther weds Dennis. The whole of this year I'm getting married. Start your planning next year." Yes guys, anasema kwamba tarehe 10 mwezi Julai mwaka huu kutakuwa kuna harusi ya pili nchini Switzerland ambayo sasa atawasafirisha wote hao, hii crew yote unaiona hapa mbele kuelekea Switzerland kwa ajili ya kuattend pia harusi yake ambayo ni pamoja na watoto wake Vesha, Lue, Fancy Makadia, Jalango, Mimi, Kabi wa Jesus, Mili wa Jesus, Aziad, Janet, Fiona, Nina, King Lulu, Mokoia, Holyfield, Shnelioko, Gelet. Jamani mnisamee majina ya Kikenya yananisumbua kuyataja, mimi sio Mkenya. Anyway, so hawa watu wote, hii ndio big announcement aliyoitangaza leo Akothee kwamba harusi yake itafanyika tena ya pili, wataenda kusherehekea tena Switzerland guys. Yes, anyway, kama unavyoona pia, so hiyo ndio big announcement. Lakini pia akawa amempost Jalango na mke wake akasema, "My do and die couple, Mr and Mrs Felix." Anyway guys, anyway. So wewe una lipi la kusema juu ya harusi hii ambayo kwa kweli imefunga, naona imefunga Instagram kwa mwaka huu, na nawaambia kabisa Akothee, kama wewe una harusi yako basi iplani mwakani, sio mwaka huu, manake mwaka huu ni yeye tu bado anasherehekea. Anyway, wewe una lipi la comment? Basi comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na wale ambao mnaendelea kupenda habari za Akothee, basi mnaweza mkacomment hapo chini niwaletee kitu gani kingine, manake najua watu mnapenda sana, mnampenda sana Madam Boss, au sio guys? Comment basi hapo chini.